Tumefunga. Ninawakaribisha sisters wote mliopo leo kwenye kipindi cha Verse to Verse Kiswahili, kipindi ambacho tunajifunza neno la Mungu, na leo tutakuwa tunaendelea na kitabu chetu cha Matthew kutoka verse 12 mpaka 25, na dada Ima ndio atakayetuongoza katika hii session. Kwa hivyo katika saa nzima inayokuja dada Ima ndio atatuongoza. Kwa hivyo kabla hatujaanza, naomba tumshukuru Mungu na tumkaribishe Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunarudisha sifa na shukurani kwa wema wako na uaminifu wako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Tunasema asante kwa wema wako na uaminifu wako. Asante hata pia kwa wakati mwingine mpya ambao Bwana umetubariki, umetupa nafasi ya kuja nyumbani kwako, kuja kujifunza mbele zako, kwa kuwa unasema do not give up the habit of meeting together. Baba, tunakukaribisha. Karibu Baba, karibu Bwana Yesu na Roho Mtakatifu, katamalaki mahali hapa Bwana, ukajitwalie utukufu. Baba, tunakukaribisha kwamba katika this session tunapoenda kuanza, Roho Mtakatifu ukatuongoze, ukatufundishe, kwa kuwa Bwana tumekuja mbele zako kuja kujifunza. Tunamkabidhi dada Ima atakapo to take through Matthew chapter 4 kumalizia, kwamba Bwana ukampe hekima na ufahamu, na pia kwa ajili ya kila dada aliyekuwepo mahali hapa, Roho Mtakatifu kafungue macho yao ya ndani na masikio yao, kwa kuwa Bwana tumekuja, kila mtu ana neno ambalo Bwana umemwandalia. Baba, tunakabidhi discussion zote, ukafungue masikio yetu na macho yetu, tukasikie tukaelewe. Na Bwana, hii platform ukatawale kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Let nothing be spoken in this platform which does not come from you. Lakini Bwana, tukaongee tu kile ambacho Bwana wewe umekiruhusu. Tunasema asante Bwana, pokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni Bwana na Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Kwa hivyo kabla sijaanza, naomba nijiintroduce.
Amen.
Naitwa Razia Mwawanga, mimi ndio nitakuwa moderator wenu katika siku ya leo, na presenter wetu atakuwa dada Ima. Dada Ima, naomba ujitambulishe majina yako yote mawili, tumezoea tu kukuita dada Ima. Jitambulishe majina yako yote mawili, alafu uchukue nafasi hii utuambie kile ambacho Bwana ametuandalia kwa siku ya leo. Barikiwe sana dada Ima. Karibuni nyote ambao mpo kwenye Bible study ya leo. Amen.
Amen.
Asante sana Sister Razia, moderator. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ima,
Amen.
Amina.
yangu kamili ni Mwanaima Msabi au Ima Msabi. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwa hiki kibali na neema ya kuwa hapa siku ya leo. Asante sana pia Sister Doris kwa maombi. Tuna believe kwamba Mungu yuko nasi hapa, uwepo wake uko na sisi na ametufunua mioyo yetu, tuko tayari kusikiliza kile alichotuandalia leo. Mnaona ninachokishare?
Ndio tunakiona, naomba weka slide show.
Right. Okay.
Kwa hivyo dada Ima anapoweka slide show kwamba tukumbuke wale ambao tuna kitu cha kuchangia, naomba tusinyamaze, tunyooshe mkono na tupeane nafasi tuweze kuongea, tujifunze na kudiscuss pia kile ambacho Bwana anakufunulia. Ni vizuri ushare na sisi.
Hatukusikii Ima, nadhani umeweka mute.
Okay, dada Ima naomba uji unmute. Sure she's unmuted.
Okay, sorry. Naona ninachokishare sasa hivi?
Ndiyo.
Yes, tunakiona. Yes.
Naona screen. Anyway, basi ngoja tuanze. Asanteni
Tuanze tu hapo hapo.
sana.
Endelea dada.
Yeah, sasa nani kwa siku ya leo tutaendelea na kitabu chetu cha Mathayo 4. Leo tutaendelea na mstari wa 12 mpaka ile 25. Jinsi nilivyoweka layout ya leo nimegawa katika mafungu matatu. Fungu la kwanza tutasoma mstari wa 12 mpaka 17 ambapo tutaona Yesu anavyoanza kuhubiri kule Galilaya. Sehemu ya pili tutaangalia mstari wa 18 mpaka wa 22 ambao tutaona jinsi Yesu alivyowaita wanafunzi wake wa kwanza, na sehemu ya mwisho tutaangalia mstari wa 23 mpaka 25 ambao tunaona Yesu alivyohubiri na kuponya wagonjwa.
Lakini kabla hatujaanza, naomba ni toe summary kidogo ya wiki iliyopita ambayo tulikuwa tumejifunza Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tulijifunza jinsi Yesu alipokuwa amepelekwa nyikani kujaribiwa na Roho Mtakatifu. Tukaona kwamba alijaribiwa katika vile vipengele vitatu vya majaribu ambayo ilikuwa ni tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, kama vile ambavyo Adamu wa kwanza alipokuwa amejaribiwa akashindwa. Kwa hiyo tuliona vile Bwana Yesu alivyokuja yeye kama Adamu wa pili akajidhihirisha kwamba yeye ndiyo Masia, kwa sababu amekuja kushinda au kurekebisha yale makosa yaliyofanywa na Adamu wa kwanza ili aweze akaweze kuturepresent kwenye cross hapo baadaye kama tutakavyoenda kuona huko mbele. Lakini pia lengo la pili tuliona ni kwamba ilikuwa Bwana Yesu alikuwa anataka kutufundisha jinsi ya sisi wenyewe kuyashinda majaribu na kuweza kumtii au kutii neno la Mungu wakati wote. Tukawa tumejifunza kwamba ni muhimu kwamba sisi wenyewe tuweze kusoma neno la Mungu, kulielewa na kulitafakari muda wote, usiku na mchana, kama ilivyoandikwa kwenye Yoshua 1 na ule mstari wa 8 kwamba ili tuwe tayari wakati wowote, tuwe tayari na neno wakati yule mjaribu anapokuja kutujaribu, tuweze kutumia neno la Mungu kuweza kushinda majaribu. Lakini sio hiyo tu, tunajua kwamba neno la Mungu ndio kila kitu, kwamba na kwenye Bible inasema kwamba through knowledge shall the just be delivered. Kwa hiyo tunajua kwamba ni lazima tujue neno, kwa sababu sisi sio tumekaa kiroho, kwa hiyo inabidi tujue vya rohoni ambao tunavijua through the word of God. Amen.
Amen.
Amen. Sasa tutaendelea leo na sehemu yetu inayofuatia. Mnaona skrini yangu?
Ndiyo tunaiona.
Okay. Lakini pia na encourage kila dada humu ndani awe na Biblia yake, kama hii yangu haionekani vizuri, lakini pia naelewa kwamba watu wanasoma version tofauti tofauti za Biblia, lakini at the end of the day the word is one. Yeah? Kwa hiyo napenda nisome mstari wa 12 mpaka wa 17 wa Mathayo 4, alafu nitakaribisha kila mmoja aweze kushare mafundisho au maono aliyokuwa nayo kuhusiana na hii mistari. Nitasoma kama ilivyoandikwa kwenye Biblia ya Kiswahili. Mathayo 4 mstari wa 12. Yesu aliposikia kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa ametiwa gerezani, alirudi Galilaya. 13. Akaondoka Nazareti akaenda kuishi Kapernaumu, mji ulioko karibu na bahari, katika mipaka ya nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali. 14. Ili kutimiza unabii wa nabii Isaya kama alivyosema. Mstari wa 15, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, kwenye njia ya kuelekea baharini, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya watu wa mataifa. Mstari wa 16 unasema, watu wale waliokaa gizani wameona nuru kuu, nao wale waliokuwa wakiishi katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewazukia. Na mstari wa 17 unasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Amen.
Amen.
Amen. Basi namkabidhi moderator kama kawaida yetu. Kama una kitu cha kusema na sisi, tunaomba unyooshe mkono, alafu moderator ataendelea na kazi yake. Mwisho wa majadiliano, moderator atanikaribisha tena na mimi naweza nikafanya recap kama kuna kitu ambacho ninacho na hakijaongelewa. Amen, na karibuni sana.
Amina dada Ima, nakaribisha mikono. Jamani, tumejifunza nini kwenye hiyo mistari mingapi? Kutoka 12 mpaka 17. Kama dada Ima alivyosema, katika hiyo mistari ya 12 mpaka 17, Yesu anaanza kuhubiri Injili.
Basi wakati naona watu wanaendelea kupanga points zao, nilikuwa naomba niseme kitu kimoja kwamba wakati tumeanza hii Mathayo 1, Sister Rebecca alituelezea vizuri kwamba katika hivi vitabu vinne vya Injili ambayo ni Mathayo, Luka, Marko na Yohana, vyote vimeelezea maisha ya Yesu, yani similar, lakini kuna sehemu tofauti tofauti ambazo mwingine ameongeza kidogo au mwingine amepunguza kidogo in terms ya ku explain zile details.
Kwa hiyo naomba muwe mindful na hiyo kwamba na hata wakati tunashare mafundisho leo tunaweza tukawa tuna mix katika huku na kule, kwa sababu kuna kitabu kimoja kinakuwa kimeelezea vizuri zaidi, kingine kimefanya general summary. Amen. Kwa mfano naanza kuanza kwamba hapo tunaona kulikuwa kuna gap, maana tunaona hapo Yohana yeye anaanza tu kuelezea kwamba Yesu amerudi aliposikia kwamba Yohana Mbatizaji amewekwa gerezani akarudi kuanza kuhubiri.
Amen.
Lakini hapo na hapo unakumbuka tumetoka kule kwenye alipokuwa amejaribiwa. Lakini katikati ya ile Yesu alipojaribiwa na mpaka hapa anapokuja Galilaya kuanza kuhubiri baada ya Yohana Mbatizaji kuwekwa gerezani, alikuwa anafundisha, alikuwa anahubiri pia katika miji mbalimbali kati ya Nazareti na Yerusalemu. Kwa hiyo inabidi tuwe mindful of that as well. Sijui sasa kama kuna dada anataka kushare kabla sijaendelea.
Yupo verse to verse.
Ah, okay.
Karibu verse to verse.
Samahani sijaweka jina, lakini anayetaka kuchangia ni tuna mgeni leo anaitwa Daniel na angependa kuchangia kama that's okay with you. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amin.
Amina.
Ya, mi nataka kwanza ni point ya kwanza nitaka kuchangia hiyo ameshaisema mwongozaji kuhusu hiyo gap, yani ya kwamba tunaona jinsi ambavyo kwani kwa Yesu baada ya kuona kazi alikuwa ameletwa Yohana Mbatizaji, ambayo nadhani huko nyuma mliongelea alivyosema kwamba hata kwenye Isaya iliandikwa, nadhani nilisikia siku hiyo kuna mtu mchangiaji alichangia hapo nyuma kwamba imeandikwa mpaka Isaya kwamba alienda kutayarisha njia. Sasa ilikuwa wakati naona ulikuwa ndio umefika. Yesu aliposikia tu kwamba ni sasa njia iko tayari, alafu unajua kwa mfano kama wale ambao mshaangalia wanapotengeneza barabara, kuna lile bulldozer waga linabebwa linaletwa kutayarisha, linakwaruza ile vichaka, alafu likimaliza kazi yake linabebwa tena linaondolewa, lenyewe haliruhusiwi kutembea kwenye barabara nzuri, alafu ndio kazi nyingine zinaendelea. Kwa hiyo tunaona hapa ni kama hivyo, ni kwamba ni sasa Yohana Mbatizaji alishafanya kilichofanya, Yesu akaamua sasa kuanza kushughulika kwa nafasi yake. Lakini kitu kingine ambacho nataka labda kwa mbele tutakwenda kukiona tena, Yesu ataiongelea sana kuhusu mwanga, yani yeye kuwa ni mwanga, na hata sisi alisema kwamba hata sisi ni mwanga, you know, nadhani akaongelea kuhusu kwamba hivi inakuwaje kwamba mtu unawasha taa alafu unaiweka chini ya kitanda, inabidi uitoe iweke juu ili ing'are na imulike na watu waone na kila kitu. Kwa hiyo mstari wa 16 hapa sana yenyewe inaanza kusisitizia, yani anapoanza tu huduma, kinachozungumziwa hapa ni kitu kikubwa sana na ambacho ni kweli cha kutia maanani tunapoendelea katika hii huduma ya Yesu, yani kwamba amekuja kutoa watu gizani. You know, na hata huko mbeleni kwenye vitabu vingine tutaenda kuona bado inakuja itaongelewa tena sana kuhusu sisi tulikuwa katika giza tumetolewa. Kwa mfano kwenye kile kitabu cha Petro, nadhani ni Petro 1:2-9, anasema kwamba wale walikuwa katika giza mmetolewa, mmeingizwa katika mwanga mkuu. Amen. Kwa hiyo yeah, so tunaona hapa pia huu mstari wa 16 unajaribu kuzungumzia hiyo, ambayo yani kwamba Yesu anakuja kuleta huu mwanga na kututoa katika giza. Amen. Ni hiyo tu nataka kuchangia.
Amen. Asante sana kaka Dani, ubarikiwe sana. Kuna mwingine ana kitu kingine cha kuongoza, cha kuongeza?
Amen.
Sioni mkono mwingine wowote. Kuna mwingine ana kingine cha kuongeza?
Basi kwa kupoteza muda, labda tuendelee. Moderator, kama unaniruhusu.
Yes, nakuruhusu.
Kama
Naomba tuendelee.
nashukuru sana kaka Dani kwa sababu ni kama ameelezea vizuri zaidi what I already nilichokuwa nimesha ki prepare. Labda tu hapo cha mimi kuongezea ni kwamba labda tu kwa obvious wote tumesoma tunajua kwamba Yohana Mbatizaji alitiwa gerezani na Herode kwa sababu alimgombeza baada ya kuchukua mke wa kaka yake, na tunajua kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri injili ya Yesu na kuambia watu waache dhambi na kurepent. Kwa hiyo obviously alikuwa anakemea pale ambapo watu walikuwa wafanye vitu ambavyo sivyo, na tunajua kwamba Herode pia alikuwa sio mtu mzuri. Kwa hiyo nilitaka tu kupoint hiyo just in case kuna mtu ajui kwa nini Yohana Mbatizaji alitiwa gerezani.
Lakini pia tuliona kwamba unabii wa Isaya pia ulikuwa umetimia kwamba Yesu kama alivyokuwa amesema kwamba Yesu atakwenda kule kwenye ile nchi ya Zabuloni na Naftali. Tunajua pia umuhimu mwingine wa hizi nabii kutimia ni kwamba ni kujaribu kudhihirisha kwamba huyu ndio Masia yule aliyokuwa anaongelewa, si ndio? Oh, that's what I wanted to point that one. Yeah, na nilikuwa tunataka hapo kuongezea kwa aliposema mtumishi Dani ni kwamba tunaona kwamba Yesu pia alivyorudi aliendelea kuhubiri injili ile ile kama aliokuwa anahubiri Yohana Mbatizaji, ambayo ilikuwa ni kuwahubiria watu watubu, na tunajua kwamba kutubu ni kuacha maisha ya dhambi, ya na pia alikuwa anaendelea kuwahubiria watu kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, na siku zote tunapokuwa tunasikia kuhusu ufalme wa Mungu kukaribia, ni maana yake kwamba tunabidi tuamini kwamba Yesu ndiyo mwana wa Mungu kama vile ilivyoandikwa kwenye Warumi 10:9 ili tuweze kupokea wokovu. Kwa hiyo that's the whole point ya Injili. Sijui kama kuna mtu wa kuongezea.
Yes, kuna dada Kanana, naomba uongezee, alafu na mimi na point moja kidogo and then tuendelee kwenye the next session. Karibu dada Kanana.
Asante. Mi nilikuwa tu nataka kushukuru Daniel ameongea kitu ambacho ni reality kuhusu Yesu amekuja kuleta nuru, light. Na hii inaongelea, nilikuwa nataka ninyamaze, lakini nimeona niongelee tu kwa sababu while I was reading this word, wakati fulani nilikuwa nasoma hii neno la Matthew, nilikuwa nasoma hizo verses ambazo zinasema "Now the people who sat in the darkness have seen great light." Nilivyokuwa naisoma nairudia hii verses, najua changamoto nilionao with the little one that lives with me now. Nilivyokuwa nasoma akawa anapiga makelele, yani nikawa nairudia hii, anapiga makelele. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuendelea kuyasoma haya maneno kwa sababu they are alive.
Yes.
Hili neno ni upanga kama inavyoandikwa. Asante.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu dada Ima, na mimi tu hapo kuongezea, kimeshasema ni kwamba yani this was the greatest message, kwa sababu unaona Yesu anapoanza kuhubiri anaanza na what is the most important message yake aliyokuja kufanya, kwamba ni kutubu, kwamba anaambia watu watubu na waondoke kwenye dhambi zao. Kwa hivyo hicho mimi ndio ambacho pia kimenistrike kwamba what was the most important, kwa sababu saizi kuna injili nyingi zinazohubiriwa, lakini watu wanasahau what is the core important message. Karibu dada Ima, tuendelee na
Na nilikuwa tunaomba nisome huu mstari wa Warumi 10:9 just kuemphasize kwenye hapo tulipokuwa tumeongelea kuhusu hiyo message ya Bwana Yesu ambayo inatoka kwenye Warumi 10 mstari wa 8 mpaka wa 9, ambayo ilikuwa inasema kwamba lakini andiko linasemaje? Lile neno liko karibu nawe, liko kinywani kwako kwa moyoni mwako, yaani lile neno la imani linalo ni tunalolihubiri. Kwa hiyo hapo ndo nimetoa kwamba yani tunapokuwa tunahubiri Injili, ya ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwamba tunatakiwa tukiri kwa kinywa kwamba Yesu ndiyo Bwana na kuamini moyoni kwetu kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu na tutaokoka. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba yani it is very important kwamba tuweke hiyo kama yani that ndio basis ya sisi hata kuwepo hapa kwetu leo, ni ili tuweze kufanya ni tuweze kumwamini Yesu ili tuweze kupata wokovu. Amen.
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 Bwana asifiwe jamani, na mimi naomba nichangie kidogo japokuwa nimeingia nimechelewa. Mtanisamehe kama nitarudia point ambazo zimesema mtania. Yaani mimi bado niko kwenye swala ambalo hilo hilo ambalo linajirudia rudia. Yaani kuna kitu tunafundishwa muhimu sana kwamba Yohana alihubiri sana toba na Yesu amekuja kutuhubiria toba. Hata ili ni fundisho kwetu sisi, tuko kwenye wokovu. Kwa hiyo unaona kwamba kama hujafanya lolote, yani toba ni muhimu sana, na inatuonyesha kwamba kama Yohana aliingia gerezani kwa sababu alikuwa anahubiri katika masuala hayo hayo, na sisi wenyewe kwamba popote tutapokuwa, let me give this example. Tuko kwenye nchi sasa hivi haitaki hata kuongelea mambo ya kanisa, wameleta zile jinsia tofauti. Kwa hiyo ndio maana utakuta hata zile nguvu za kanisa wanajaribu kuziua, kwa sababu kanisa bado litaendelea kuonyesha uzuri na ubaya, kwamba hata kama nyinyi serikali mmeleta hii, lakini bado haya ni mabaya. Sasa na haya mabaya tunauaje? Lazima turudi kwenye toba, na kama hatutarudi kwenye toba, Lazima maangamizo yatakuwepo. Kwa hiyo nikiwa mimi na nyinyi wote hapa tuko hapa katika Verse to Verse Bible, tunajijua tuna mzigo wa toba kwa ajili ya hii nchi. Kwa hiyo tunajiombea ya kwetu au whatever, lakini tunajua kwenye nchi tuliyopo imejaa manuko ya toba. Kwa hiyo hili ni fundisho la kwetu sisi wenyewe pia tukiwepo hapa. Barikiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu dada Ima, tuendelee.
Okay, asanteni sana kwa michango mizuri, asanteni sana, mbarikiwe. Na tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya Mathayo 4 mstari wa 18 mpaka 22, ambapo ni kile kipengele cha Yesu akiwaita wanafunzi wake wa kwanza. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa kwenye Biblia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 18 unasema, Yesu alipokuwa anatembea kando ya bahari ya Galilaya, aliwaona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea ndugu yake. Walikuwa wakizitupa nyavu zao baharini, kwa kuwa wao walikuwa wavuvi. Mstari wa 19. Yesu akawaambia, njooni nifuateni, nami nitawafanya mwe wavuvi wa watu. Mstari wa 20. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Mstari wa 21. Alipoendelea mbele kutoka pale, akawaona ndugu wengine wawili, Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye, wakiwa wamekaa kwenye mashua pamoja na baba yao Zebedayo, wakizitengeneza nyavu zao. Yesu akawaita. Mstari wa 22 unasema, nao mara wakaiacha mashua yao pamoja na baba yao wakamfuata. Amen.
Amen.
Na karibuni tushare mafundisho, ma revelations, anything kutoka kwenye hii mistari 18 mpaka 22. Karibuni.
Amina. Yesu anawaita wanafunzi wake wa kwanza. Karibu dada Victoria, alafu atafuata Joyce.
Asante moderator. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Katika hiyo mstari wa 18 kuendelea, lakini kitu nilichokiona yani mwanzoni hapo wakati Yesu anawaita wanafunzi wake, nimeangalia ni watu, yani point ambayo nataka kuongelea ni watu gani Yesu anawaita. Yesu ana watu gani? Hao watu walikuwa wavuvi, they were fishermen, si ndio? Lakini kitu ambacho ninaangalia, kuna vitu ukiangalia hiyo stage waliokokuwepo, kuna vitu najaribu kuongelea hiyo point, hawakuwa kama walivyokuwa huko mbeleni, si ndio? Walikuwa ni wavuvi, hawakuwa men of influence, hawakuwa men of power, hawakuwa mapreacher, hawakuwa ile wale watu ambao so powerful. Walikuwa na kazi yao, na kazi yao ilikuwa ni uvuvi. Lakini Yesu aliwaita na wakasikia huo mwito na wakaondoka. Lakini kwetu sisi tunavoitwa huwa tunaangalia kile kitu ambacho kitakuwa kwamba mimi I'm not strong, mimi siwezi kupreach, mimi siwezi kuongea. Tunaongea mambo ya Jeremiah alivyoongeaga, si ndio? Tunasema, lakini tukiangalia hapa Yesu anavyoita watu, haiti watu kwamba wewe uko powerful. Kuna mama mmoja, kuna mhubiri mmoja, mtumishi wa Mungu, huwa anaongea kitu ambacho huwa kinani bless my heart. Anasemaga siku zote kwamba God does not call the equipped, but he equipped the called. Hicho kitu huwa kinakaa kwenye moyo wangu, hata kama nataka kujipa moyo kwamba my God, mbona natetemeka, mbona siwezi kufanya hii kazi? Lakini ukiangalia Mungu haiti wakamilifu, anaita wale ambao wanapungukiwa ili awakamilishe yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen. Asante dada Victoria. Karibu dada Joyce, alafu utakuja dada Pam, alafu Belinda.
Amen. Na mimi nataka kuongelea mstari huo huo wa 18, lakini kwa njia kidogo ya tofauti. Ni kama Victoria alivyoongea, lakini mimi nasema hivi, nimejifunza kitu kwamba Mungu anatuita kutokana mara nyingine na vitu hivi vitu tunavyovifanya hapa duniani. Na ndio maana unaweza ukakuta mwingine ni mwalimu ya kama ambavyo labda tunaye profesa wetu Rebecca.
Amen.
Yeye mara nyingine mtu anaweza akajiuliza kwamba nasikia watu wengi sana wanakuwa wananiandikia kusema jamani Rebecca akifundisha na understand. Nilichokuja kugundua na ninachokisoma hapa ni kwamba Mungu anatumia ile ile field yake ambayo ameijua kwa huku, kwa hiyo anaiperfect more, na with wisdom na Roho Mtakatifu unakuja kukuta kitu ambacho unakipata kutokana na profession aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hii inanifundisha kwamba in everything that we are doing katika kazi zetu tuzifanye kivizuri, yani tufanye ambavyo tunatakiwa kufanya ili Mungu akiona kile unachokifanya akuite kutokana na hicho unachokifanya. Mungu awabariki. Acha na wengine ongee.
Bariki.
Amen. Joyce, ubarikiwe sana. Yes. Mungu anatuita hapo hapo shambani tulipo, kama alivyowaita hawa, amewakuta hapo hapo wanavua na akawaitia hapo hapo akawaambia, "I will make you fishers of men." Karibu dada Pam, alafu Belinda.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Siko mbali sana na Viki, lakini mimi naongea engo nyingine kwenye hiyo mstari wa 20, mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Yaani naona hapo kuna utayari, yaani inabidi, yaani najifunza kwamba kwenye kumtumikia Mungu kuna umuhimu wa kuwa tayari. Yaani sio lazima, kwa sababu saa ingine waga tuna Mungu nadhani anavyokuita kumtumikia uwe ni hataki sana lazima, ndio nilikuwa nasema kidogo kama ya Viki, sio lazima uwe perfect, sio lazima uwe na kitu kiko sijui na kanisa tayari. Ni kwamba Mungu anataka utayari wetu. Mungu hahitaji mtu perfect, anahitaji utayari. Ndio maana hata wale wanasema wakaacha nyavu zao wakamfuata. Amen. Naona samani Dani alikuwa anaongeza.
Amen. Yeah. Yeah, nami nataka niongezee tu hapo kuhusu kuna kipengele kimoja labda tukizingatie kwenye kuhusu hawa watu. Huko mbeleni Yesu mwenyewe nadhani anakuja anamshukuru baba yake, anamwambia kwamba wale uliowachagua na wale ulionipa ni yani amefanya kazi yake aliyokuja kufanya amefanya. Amen.
Amen.
Na kwa hiyo kuna sehemu ya kuchaguliwa pia. Na utakumbuka kwa mfano kwenye Agano la Kale, nakumbuka wakati mnasoma nani
Njoo.
kuhusu kwa mfano okay, au ngoja niende kwenye kitabu cha Samueli tu kuhusu Mfalme Daudi alivyopewa ufalme, yani kwamba alikuwa amechaguliwa. Kwa hiyo yani kuna hiyo part ambayo inabidi tujue kwamba sio kiholela au whatever, ni sio kwamba Yesu alipita tu akakutana na wauza machungwa akaanza kusema kwamba nifate. No, kwanza kuna process ya ndani ile ambayo Samueli aliambiwa, kwa mfano nilikujua tangu, au ni Yeremia nadhani pia aliambiwa kwamba nilikujua tangu ukiwa tumboni mwa mamako. Kwa hiyo hiyo pia ina sehemu hapa kuhusu hawa walio hawa anaowaita. Ndio maana unaona pia ninavyoelewa, ninavyofikiri mimi hapa ni mimi sasa mwenyewe naongea from my heart, kwamba huo wepesi ni matayarisho ambayo yalishafanyika ndani yao tangu hawajazaliwa. Sidhani kama ilikuwa tu ni by chance aliwakuta. No, sidhani. Lakini anyway, asanteni basi.
Yeah, amen.
Amina, amina. Yes, before I formed you, kabla hata mjatengenezwa kwenye matumbo ya mama zenu, niliwajua, niliwaita na niliwaita kuwa prophets to the nations. Kwa hivyo kabla hatujazaliwa Mungu ameshajua ni kitu gani alichotuitia. Huwa anasubiri to the right time kukumbusha kwamba wewe Razia, mimi nilikuita kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hivyo asante kaka Dani. Naomba tuende kwa dada Belinda. Tukitoka kwa dada Belinda tutaenda kwa dada Doris. Alafu Ayua, kuna swali tumeliona tutalijibu. Karibu dada Belinda.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Asante, pointi yangu tayari imeshaongelewa, so endelee tu mtu mwingine.
Amina. Karibu dada Doris.
Ya kwangu na pia Dani na kila ila niongezee hapo, walivyoitwa, mimi nimeona waliacha everything wakamfata Yesu, yani walidrop nyavu zao hizo wakakimbia. Hata tukisoma Luka 18:18, yule tajiri alivyomuuliza Yesu, nifanye nini ili niweze kuingia kwenye ufalme wako? In short alimwambia nenda kauze kila ulicho nacho. Kwa hiyo hawa walivyoitwa waliacha kila kitu. Je, sisi Mungu anavyotuita tunaacha vile vitabia vyetu, tunaacha mambo yetu, tunamfuata as we are? Ndio nimejifunza hapo.
Okay.
Mbarikiwe.
Amen.
Amina. Okay, na mimi hapo kabla okay, dada Doris, okay fine. Na mimi kuna swali hapo ambalo limeulizwa, lakini na mimi ningeweza naomba tu nilipokuwa nasikiliza nikawa nawaza hivi kuna katika hiyo mistari kuna maana mbili hapo ambazo zinasemwa hapo kwamba kuna wengine aliwakuta wanavua tayari na kuna wengine aliwakuta wanatengeneza neti zao. Na kwa hivyo mimi nikawa nawaza kwamba Saa zingine Mungu huwa anawaita watu. Kwa mfano anaweza akakuita ukafanya kama alivyosema dada Joyce, na mimi pia nilikuwa nataka kusema hicho hicho. Mungu anakuita katika ile profession aliyokuitia. Kwa hivyo anakuita uendelee kumtumikia Mungu katika kile kile alichokuitia. Lakini kuna wengine Mungu anawaita na kuwatoa na kuwapeleka kwenye kitu kingine. Kwa mfano hao walikuwa ni wavuaji, lakini aliwatoa kuwa wavuaji kuwa kwenda kuwa disciples, lakini ni the same context ya kuvua nafsi za watu. Kwa hivyo hiyo fisherman kazi aliyowapa, yani hiyo reference ya kufish, ya kuvua ndio iliwasaidia katika kazi yao ya huduma. Kwa hivyo na mimi najifunza kwamba kazi ambazo Mungu alizotupa na pale alipotuweka ni maandalizi ya kazi ambayo anakwenda kutupatia, kwamba hiyo experience iliwasaidia katika huduma yao ya kuwa disciples. Kwa hivyo pengine ningependa kutujibu hili swali. Kuna hili swali ambalo limeulizwa, hata mimi nilikuwa najiuliza kwa nini amewaita wawili wawili. Kwa mfano kuna hao ndugu wawili ambao amewaita. Kuna mtu yoyote ambaye ana swali angeweza kuchangia kwa nini aliwaita wawili wawili? Alafu pia kutakuwa na Salome, alafu kutakuwa na Tina, and then tuendelee. Yes. Why?
Samahani na mimi tena, maanake mimi nimekorofisha huku siwezi kuonyesha mkono na Jeni baadaye.
Okay, fine. Naomba kwanza kabla hujaongea, naomba usubiri hapo hapo, naomba ajibu Salome, alafu ajibu Tina, and then utakuja wewe. Salome.
Shalom. Ninatoa mawazo yangu, sijibu swali la wawili wawili,
Yes, karibu.
si ndio?
Okay, toa mawazo yako, toa tu mawazo yako. Yes, tutalijibu tu hilo swali. Yes.
Yes, amen.
Hata mimi sijibu swali, nina point.
Okay, basi tusubiri.
Alafu nitakuja kwenye swali baadaye. Yeah.
Ya, Salome naomba ujibu, naomba utoe pointi yako, dada Tina utoe pointi yako, alafu Jane utakuja ujibuni pointi zenu kwanza, alafu tutakuja kujibu swali. Karibu.
Amen. Niongee tu kidogo, nimejifunza hapo kwamba tunapoitwa tunaitwa na kwa unapata unalipa gharama. Kuna mtu mmoja amesoma pale ule mstari wa 21 hadi 22. I'm sorry, mimi na Biblia ya Kiingereza, chukua ya Kiswahili. Anasema going from there he saw two other brothers, James the son of Zebedee and John his brother, in the boat with Zebedee their father, mending their nets. He called them, and immediately they left the boat and their father and followed him. Unaweza ukaona hapo ambavyo wakaacha net na baba yao pia. Kwa gharama imeambatana na kuitwa kwao, haikuwa kitu rahisi. Na nashukuru nikawa na lile andiko la hiyo Luka 18 na mtu mmoja ashalisema, nisiliseme tena. Kwa hiyo kuitwa kwao kuliambatana na gharama, kuacha hapo hapo neti na kuna baba yako kumwacha hapo, hatujui alikuwa na umri gani, ilikuwa situation iko vipi, anahitaji chakula, anahitaji kuhudumia immediately, ili cost. Kwa tunapoitwa pia tunapitia gharama, na saa nyingine tunakuwa tuna maswali, hasa kama Mungu umeniita, mbona kuna hivi kuna vile, it's not easy. Nafikiri hata John 6:66 baadhi ya disciples wali turn back, walimkimbia.
Yeah.
John 6:66 ni kitu sio rahisi tunapoitwa, na ndio maana mara nyingi sisi walokole tunasikia kuchanganyikiwa saa nyingine hivi sasa huyu Yesu, lakini kunapoambatana gharama iko nyuma yake. Unapoitwa kuna gharama ina kucost. Ephesians 4:22-24 utaweza kusoma kwa wakati wako. Kuna gharama, na uzuri katika kugharimika ndio Mungu anataka kuequip. Kuna mtu mmoja akasema hapa kwamba Mungu atakufundisha, lakini kwenye kufundishwa pia ni gharama. That takes time. Utahitaji masaa 2, masaa 3 usome, uanalyze, sijui uunganishe, ujielezee. Hiyo ni gharama. Na mara nyingi nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinaelezea ambavyo walifanya utafiti kwamba ni chini ya 20% ya watu waliookoka, so Wakristo in general, I think walifanya Marekani, 20% ya Wakristo ndio wanaosoma Biblia kila siku, Lakini ni chini ya 20% waliookoka ambao wanasoma neno kila siku. Kwa sababu gani? Ni kazi, ni kitu sio chepesi, ni kitu kigumu. Kwa hiyo tunajifunza hapa, ninaona ni gharama iliambatana na kuitwa kwao. Na pia kuna mtu mmoja amesema hakujua kama walishasikia. Ninaamini mtu kama Andrew alisikia habari za Yesu even before wakati wa John.
Yes.
Ndio maana ule mstari wa kwanza kama wengine mlivyosema, now when Jesus heard that John had been put in prison, he departed to Galilee. Kama kuna mtu alisema alitengeneza njia. Kwa hiyo ina maana wako ambao walishaanza kusikia habari za Yesu, sio kwa haikuwa mara yao ya kwanza. Especially kama Andrew, sikumbuke andiko nilipe, lakini alishaanza kusikia zile habari za Yesu. Kwa now when the calling comes in, point yangu tu ni hiyo, inaambatana na cost. Ni kitu sio chepesi. Yeah, Mungu atubariki.
Amen. Asante sana. Karibu dada Tina, alafu dada Jen.
Ya, mi pointi yangu ni fupi tu, ni kwamba tunapokuwa tumeitwa na Kristo, yani na yeye anatukabidhi kazi ambayo alikuja kufanya. Kwa hiyo na sisi pia tunatakiwa kuongeza wafuasi wa Kristo, uinjilishaji ndio maana yake. Na washukuru wadada walioanzisha kikundi hiki, ni kwamba walitushirikisha katika ministry ya Yesu Kristo. Sio kwamba tu walitaka tuingie kwenye kundi ya verse by verse kusikiliza, automatically na sisi tumekuwa wainjilishaji. Ndio maana kila mmoja anaita marafiki zake nao wanajoin. Yaani ni kama hivyo hivyo kueneza ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo yani nilichokuwa nakiona tu ni hicho kwamba Yesu mwenyewe alikuwa anaitenda kazi, of course alihitaji pia wafuasi nao waendeleze kutenda kazi. Hata sisi katika verse by verse tunatenda kazi ya Kristo, lakini pia tunahitaji kuinjilisha watu wengine na wenyewe waendelee kueneza Injili. Basi ndio hilo tu nilikuwa nataka kusema. Asante.
Amina dada Tina, ubarikiwe sana. Naomba dada Jen na Ayua and then tumalizie hapa, tuende kwenye session nyingine. Alafu
Bwana asifiwe. Siko mbali sana na nani aliposema dada Tina, ndio humo nilikuwa napita, ni kwamba kuna kwenye vitu, kuna vitu vimesha, yani vimeandikwa kwenye Bible vilitokea, lakini kwetu sisi tutavifanyaje? Kwa sababu havikuandikwa tu kama ilitokea vile, la, lakini bado ilikuwa inatufundisha sisi kama tuipo hapa verse to verse, nini kujifunza Bible. Tunaona kwamba Yesu alisikia kwamba nani amefungwa gerezani, nani Yohana, akaenda pande za Galilaya, lakini vile vile yani sio kwamba aliishiwa nguvu kwamba Yohana Mbatizaji amefungwa, hapana. Yeye akaamua, ndo alipoanza safari ya kuweka wanafunzi. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anaendelea kuongoza. Na vile vile ukiangalia alikuwa pembezoni mwa bahari, na ndipo alipokutana na hao wavuvi. Na tunajuaga mara nyingi tunapokuwa huko pembezoni za bahari ni unakutana na watu gani? Wavuvi, wanunua samaki, ndio watu wale wale. Sasa hii kwangu mimi nachukulia kwamba Yesu yeye alipita kando kando za bahari akakutana na wale wanafunzi. Wewe uko wapi? Kwa hiyo hata kama ukiwa kazini still bado kuna kazi ya Bwana ya kuifanya. Mle mle ndani utaokoa watu, na wengine wanaweza akawa more than you, ukapata hata wachungaji pale pale, uko katika sehemu ya chakula, you can do it. Kwa hiyo mimi nimeichukulia katika pembe, yani katika mtazamo huo kwamba Yesu alipita katikati ya kando kando ya bahari akakutana na wavuvi, na ndio hata kama ni Mungu alikuwa amewaandaa wale watu, kwa sababu tunaona walitii, hawakujiuliza maswali mengi, walienda moja kwa moja kutii. Kwa hiyo inawezekana kwamba Mungu ndio aliwaandaa, lakini vile vile hiyo ni between Mungu na Jesus. Je, kuhusu sisi tuko vipi? Kwamba tumelisikia neno la Mungu, je, tutalisubiria mpaka niende kanisani au sehemu yoyote nitakayokuwepo, sehemu yangu ya kazi, sehemu yangu nitakutana na watu wowote? Ni hilo tu, mbarikiwe.
Amen.
Amen. Dada Ayua.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Mi siko mbali, niko mle mle tu. Nakuta wakati mwingine watu wengi tunajiuliza, hivi mi wito wangu wa Mungu ni Mungu alioniitia ni upi? Lakini kabla ya Mungu hatujataka, labda ule muda unapofika, labda anapotaka tuweze kutenda kazi zake, tunakuwa tayari tushaanza ile ministry. Kwa wakati wengine tunajiuliza, mi Mungu aliniita kufanya nini?
Nini? Tayari umeshakifanya. Labda mtu mwingine sasa, mimi Mungu ameniita kwenye huduma gani? Kwa labda mtu mwingine, labda kabla ya hapo, labda Mungu amekuita kwenye huduma, labda utakuwa wewe mtoaji, kwa sababu pia ni kipawa ambacho Roho Mtakatifu anatoa. Labda unakuwa mtoaji toka udogo wako, unakuwa ushaanza kutoa toka udogo wako, unakuwa ushaanza kusaidia wengine. Labda toka udogo wako unakuwa ushaanza kupreach, toka udogo wako ushakuwa unaanza kuhubiri Injili. Tunaona hata watoto wengine, kuta mtoto mdogo labda ameshika mic, anaanza kusema haleluya, anaanza kuhubiri bado mdogo. Kwa hiyo akikua asianze kujiuliza hivi, mimi Mungu aliniita nini? Aliniita kufanya nini? Tayari unakuwa ushakifanya. Na pointi nyingine nitaka pia kuongezea, oh Jesus help me. Hawa nani waliacha nyavu zao wakaweza kumfuata Yesu. Tunaona hata Elisha alipokuwa ameitwa na Elia akamwambia, akasema sasa hapa ili nisirudi kwenye ile kazi yangu, akafanyeje? Zile ng'ombe zake akafanyeje? Akawa amezichinja, akawa amekula, akahakikisha zile vitendea kazi vyake vyote alivyokuwa anatendea kazi kabla ya Elia kumwita, akahakikisha amemaliza kila kitu ili asipate tamaa tena ya kurudi. Tunaona hata Petro alimfuata Yesu, alikuwa mvuvi akamfuata Yesu. Baadaye alipomkana Yesu, Yesu alipokuwa amekufa akazikwa, alirudi kwenye nini? Alirudi kwenye ile ile kazi yake. Kwa kuna wakati Mungu wakati mwingine anatuita kufanya kazi zake, labda anataka tuache vile vitu tulikuwa tunavifanya mwanzo. Wakati mwingine kama inawezekana kuvifisha vile vitu ni kuvifisha, labda kama ni vitendea kazi, kama unaona kabisa hapa wito wa Mungu hauendani tena kabisa tena na hivi vitu ninavyo, labda vitendea kazi vyangu hivi, labda ni kuuza, labda ni vinatakiwa viuzwe, kama ni kugawa ni kugawa tu, ili tusije tukashawishika tena tukarudia ile kazi tulikuwa tunaifanya mwanzo, kwa sababu pia kazi kumfuata Yesu ni kuna changamoto, kuna gharama nyingi ambazo watu wengi kuzilipa inakuwa ni changamoto. Kwa kuna uwezekano tena wa kurudi nyuma. Kwa katika kurudi nyuma, kama vitendea kazi ni kama kuuza tu viuze, kama nini, ni hivyo tu. Asante.
Amen. Jamani, mbarikiwe sana, asanteni kwa michango yenu mizuri. Alafu naomba nisome kuhusu hilo swali la wawili wawili ambalo mmeuliza hapa kwamba kwa nini amewatuma wawili wawili. Hata mimi nilikuwa najiuliza, lakini kuna Bible references ambazo zinasema. Kwa hivyo hapa dada Pam na Daniel wamesema kwamba kuhusu wawili wawili, natumaini ni mpango wa, nafikiri mpango wako, nafikiri alimaanisha ni mpango wake, mkakati ambao huko mbele anakuja kuwatuma wawili wawili kupeleka huduma, hata akawaambia msibebe kitu chochote, na wakiwapokea muwabariki, mkiondoka au wasipowapokea mfute vumbi miguuni. Hii ni kutoka kwenye kitabu cha Mathayo 10, mstari wa Mathayo 10. Alafu pia naona kuna jibu lingine kuhusu kuwa wawili wawili, jibu asante dada Tina, pia na wewe umeongezea kuna hiyo kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu 19:12. Alafu mimi sikumbuki ni wapi tena pengine, lakini pia anaongelea kwenye Bible anasema two are better than one. Alafu kingine pia kuna mahali pia kwenye Bible anasema, anaongelea kuhusu twofold cord ambayo iko very powerful, kwamba ikifungwa hivyo mara mafundo mawili ni vigumu kukatika. Na pia kuna mahali pia kwenye Bible anasema wawili hawawezi kuenda pamoja well bila kukubaliana. Kwa hivyo mimi nafikiria kwamba kimsingi watu wawili watasaidiana kuliko kwenda peke yako. Mnajua mnapokuwa wawili, wale ambao mmeolewa pia as partners mnasaidiana. Kwa hivyo nafikiri pia wawili ni pia nimejaribu kuangalia biblical significance ya two, sioni kwenye Bible. Kuna namba zingine zimeongelewa, lakini nafikiri nguvu ya wawili inawasaidia kwamba mnaweza kusaidiana kuliko kuwa mtu mmoja. Alafu pia kwa kumalizia hapo hapo, kuna kitu ambacho nilikuwa nimejifunza hapo hapo. Kuna watu waliwaita kufish na kuna wengine kumend. Kwa hivyo wale wengine walikuwa wanavua na walikuwa wanasema repent, na hao wengine kumend net zao zile. Kwa hivyo najifunza hapa kwamba Mungu anapowaita wote sisi ambao tunao, Mungu anapotuita wote lazima tuwe wavuvi, lazima tuvue watu. Lakini kuna wengine pia on top ya kuvua, kuvua ni kazi ambayo kila mtu anapewa, na katika nyingine pia ni kumend hizo nets. Na hapa ni kwamba kuna wengine ambao Mungu anawaita baada ya kuvua ni kwa ajili ya kurekebisha, na kuna wengine ambao ni walimu, kuna wengine ambao ni manabii, kwamba yani Mungu katika huduma yake anakuwa na Anawaita watu katika different positions. Wengine tu ni kuvua, wawalete watu kanisani, wachungaji, wainjilisti, alafu kuna wachungaji ambao wao ni kuwajenga hawa watu. Kwa hivyo hivi vitu viwili nafikiri pia ametumia hii significance kuweza kutusaidia pia katika maisha na katika huduma tuweze kuona vitu kama hivi pia. Karibu mwalimu.
Asanteni sana, asanteni wote, mbarikiwe kwa michango yenu mizuri sana, na mimi nimejifunza sana na nakubaliana na michango mingi iliyopitiwa, ndio vitu na mimi ambavyo nilikuwa niko navyo, lakini nilikuwa naona kwamba hatutalitendea haki ili zoezi la wanafunzi wa Yesu bila kuongelea kidogo kuhusiana na Luka 5, kwa sababu kama tulivyosema kwamba Mathayo yeye alielezea tu kama yani kwa ujumla zaidi, lakini wote nafikiri tunajua ile Luka 5 ambayo alielezea ile habari ya Yesu jinsi alivyowaita wanafunzi wake wanne kwa mara moja. Sio kwamba ina contradict na Yohana amesema, Mathayo amesema kitu gani, lakini ndo kama tunajua hivi vitabu kila mtu ameongelea na ango yake. So nilikuwa napenda to share quickly hii Luka 5. Sitasoma, nilikuwa nimepanga nisome, lakini naona muda wetu hauturuhusu. Nitaelezea tu kwa kijuujuu kwamba tunajua kwamba Yesu alikuwa kulikuwa kuna watu wengi kando kando ya hapo baharini, na Yesu alikuwa anafundisha watu, lakini tunajua kwamba Simon akaona boti mbili za nani zikiwa wazi, akamfuata Simon akamwambia Simon apeleke mashua yake kilindini. No, so kabla hajafika hapo aliwaambia apeleke nani mashua katikati, hapo akawa anahubiria watu, lakini baada ya kuhubiri, baada ya kufundisha, akamwambia apeleke mashua kilindini, alafu akamwambia ashushe nyavu zake avue samaki. Lakini Simon kwanza alikuwa kama anamkatalia kwa sababu wenyewe usiku kucha walikuwa wanavua lakini hawakupata samaki. Lakini tunaambiwa katika hiyo Mathayo 5 kwamba lakini Simon akaamua mtii Yesu, akashusha zile nyavu na miujiza ikatokea kwamba walivua samaki wengi mpaka boti yake nani mashua yake ikajaa. Akaita mashua ya watu waliokuwa karibu ambao tunabelieve kwamba ni wale wanafunzi wawili wa Yesu, wakaja na wenyewe mashua yao ikajaa mpaka ikawa inataka kuzama, si ndio? Na ndio hapo hapo kwamba tunajua kwamba Simon, yani ile miujiza wote wanafunzi wote walishangaa sana including Simon. Na Biblia katika Luka hata anatuambia kwamba Simon alimwangukia Yesu miguuni na kujiona kwamba asiyestahili mbele za Mungu na kutubu, na ndo hapo ndo Yesu akamwambia kwamba waache wamfuate, na wenyewe wakaacha kila kitu. Anyway, nilikuwa nimepanga nisome lakini nimeongelea tu in general. So tunajifunza nini kutoka hapa? Kwanza nilikuwa nataka kusema kwamba hii ilikuwa sio mara ya kwanza ya Simon na ndugu yake kukutana na Yesu. Kama kuna mdada mmoja alishasema kule nyuma kwamba Andrew ndo alikuwa kwanza ni mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji, na alimsikia Yohana akisema kwamba huyu ndio kondoo wa Mungu na akamfuata. Na tunajua kwamba katika kitabu cha Yohana kwamba ni Andrew alioenda kumintroduce Simon, lakini hiyo sio point yangu. Point yangu ni kwamba hao wanafunzi wa Yesu tayari walikuwa wameshamwamini Yesu kwamba yeye ndio Masia. Kwa hiyo walikuwa tayari wameshamfuata Yesu kwa imani, lakini hapa tunaona kwamba Yesu ndo anawaita ili waende sasa wakamfuate ili aweze kuwafundisha. Tunajua kwa baadaye atakuja kuwachagua kwamba watakuwa maapostles. Another point hapa mimi nilikuwa nimeiona ni kwamba Yesu pia alikuwa anataka aonyeshe mamlaka aliyokuwa nayo kwenye creation, ili hata hao watu wanafunzi wanaomfuata wajue wanamfuata nani. Na I believe kwamba this is for all of us, kwamba inabidi tumjue Mungu ni nani kwetu, kwamba huyu Mungu tunaomwamini ni Mungu wa aina gani. Hata tunapokuwa tunaenda kuhubiri ile injili yake, kwamba tunajua tunahubiri Mungu wa aina gani. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka kushare hiyo point. Nyingine zote hizo zimekwisha ongelewa, lakini nilikuwa tunataka kusisitiza pia kwamba tunapokuwa tunaitwa na Yesu inabidi tumfuate, na tunapomfuata Yesu kitu cha kwanza ni kufuata mafundisho yake ili tuishi kama yeye, more or less like him. Ndio hivyo tunakuwa called to live like Christ. Amen. Ya sitaki kurudia pointi nyingine, lakini tulikuwa nimeandika swali kwamba je, tunabidi tujiulize mimi na wewe ni muda gani ambao Yesu alituita tukawa na doubt kama na hatukumtii kama Simon, na je ni gani ambacho inabidi twende tena turudi miguuni ya Mungu kumuomba msamaha kwa ile doubt tuliokuwa nayo na kutokumtii, ili aweze kutupa neema na nafasi na kibali kingine ili tuweze ku attend to our calling. Amen.
Amen.
Amen. Basi naomba tuendelee na
Amina, amina. Asante. Asante mtumishi, tunakusikia from the background.
Okay, naenda kumalizia Mathayo 4 mstari wa 23 mpaka 25, na mimi nitasoma kama ilivyoandikwa kwenye Biblia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 3 unasema, Yesu akapita katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema za ufalme na akiponya kila ugonjwa na kila aina ya maradhi miongoni mwa watu. Mstari wa 24. Kwa hiyo sifa zake zikaenea sehemu zote za Shamu, nao watu wakamletea wote waliopagawa na pepo wachafu, wenye kifafa na waliopooza, naye akawaponya. 5 unasema makutano makubwa yakawa yanamjia katika Galilaya, Dekapoli, Yerusalemu, Uyahudi. Hapo sijui kitu gani, nani yangu imenizuia. Okay, sorry. Uyahudi na kutoka ng'ambo ya mto Yordani. Amen.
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 Share mafundisho katika mistari yetu mitatu ya mwisho. Karibu.
Okay, jamani, naangalia hapa sioni mkono, lakini kimsingi hapa ni Yesu anahubiri Injili na kuponya magonjwa ya kila aina. Karibu Pam na Kakadani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeah, hapa kuna point moja hii hapo imeongelewa hapo ya kuhusu makutano makubwa. Sasa kwa siku hizi vitu kama hivi ndo unakuta tunaanza kusema nini? Revival, revival, yani revival unakuta zinapitaga, yani kama msimu unakuta kunatokea tu kama upepo wa neno la Mungu, yani ghafla mikutano yani ikiitishwa watu wanaenda wengi, watu wanamgeukia Mungu wengi. Kwa mfano ukiangalia, mimi naangalia sana TBN, unakutaga kwa mfano yule Bonnke, kwa wale wanamjua Bonnke, waga mikutano yake sana, waga ana vipindi vyake, kwa hiyo anakuwa anaonyesha labda ameenda Vietnam ambapo yani watu wengi wamekusanya watu, au hata yule mtoto wa Bill Graham yule anaitwa, nimesahau jina lake, na yeye juzi juzi alitoa, akasema kwamba mwanzo wa mwaka alifanya mkutano huko Vietnam. Anasema katika mkutano mmoja watu karibu 10,000 wakampokea Yesu na kwa hiyo hivyo kunakuwa na hiyo revival. Hiyo revival ni kwamba iko mpaka hata sasa kunatokeaga huo upepo, yani mfumo katika maeneo tofauti, na kuna hata hapa UK kwa mfano, kuna mtumishi mmoja alijaribu sana kuanzisha hiyo, kurudisha hiyo revival kwenye Christian communities na nini katika nchi ya UK, na naona ameenda kimya. Sijui jamaa mmoja hivi wanatoka ni Malawi yule ambaye ameoa Zambia, najaribu kumkumbuka. Yeah, anyway, so it's a revival nowadays. Kwa hiyo nitaka tu kujaribu kuwarudisha into context kwamba this is happening now, pamoja na kwamba ilitokea wakati huu. Amen.
Amen.
Amen. Aha. Kuna mwingine wa kuongezea? Mimi tunaposubiri wengine waongezee, naomba niongelee kuhusu mstari 23. Na anasema kwamba Yesu alienda Galili na alipita kwenye masinagogi, makanisani huko, yani sinagogi ndio kama makanisa hivi sasa, kwamba alikuwa anahubiri habari njema za wokovu na pia alikuwa anaponya magonjwa ya kila aina. Kwa hivyo hapa naona kwamba ni kama sisi, yani kama sisi pia kwamba kama jinsi ambavyo kwa sababu Yesu anasema mambo aliyofanya na sisi tutafanya na tutafanya zaidi. Kwa hivyo hapa na sisi tunajikumbusha tu kwamba Mungu ametuita sisi kwenda kuhubiri Injili kila mahali, popote pale ambapo Mungu alipokuita, kwa sababu unaanzia nyumbani kwako kama Yesu ameanzia nyumbani kwake. Kwa hivyo kama alivyokwenda makanisani. Kwa hivyo inawezekana kwamba hii ndio the Great Commission ambayo kila Mkristo ameitiwa. Kwa hivyo kama alivyosema kaka Dani, kuna wengine wameitiwa mikutano mikubwa, wengine wameitiwa kazi ndogo. Hakuna kazi ndogo. Kwa hivyo popote ulipo, usijichukulie kwamba wewe ni mdogo, kwamba wewe unaona kwamba mahali pako ni padogo, lakini tumetumwa sisi kama Yesu twende tukahubiri Injili kila mahali.
Na ishara hizi zitafuatana na sisi. Kwa hivyo popote ulipo usijidharau, hubiri Injili na haya mambo mengine yote yatafuatana. Kwa hivyo naomba nimkaribishe aliyetangulia kunyanyua mkono. Naomba nianze kwa upendeleo tu. Naomba nianze na dada Joyce, sio Joyce wa kwetu, Joyce, hilo jina la pili siwezi kutamka.
Wa Dar es Salaam.
Dada Joyce kwanza, alafu tutakuja dada Kanana, alafu tutakuja Salome. Najaribu kufuata in order of jinsi walivyoanza.
Na mimi nashindwa kunyoosha, sasa naweka namba ya
Okay, fine. Na wewe uliyeshindwa kunyoosha utakuwa wa mwisho. Kwa hiyo tuanza na dada Joyce, alafu tutakuja ngoja Kanana umeongea sana. Tuanze dada Joyce, alafu tutakuja Salome and then Kanana, alafu dada Jane. Karibuni.
Asante sana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naongelea kutoka na huo mstari tuliousoma sasa hivi ni kwamba Yesu alipita na kuponya wagonjwa mwenyewe physically, akitembea miji na miji na kuhubiri neno. Sasa hivi toka baada ya Yesu kifo chake, sasa hivi tunapona tu hata kwa jina lake. Hata sisi wenyewe tukimuita Yesu kokote tulipo atakuja na atakuponya. Na pia kuna watumishi wengi ambao wakiita jina lake wamepewa karama ya kuponya watu. Kwa nataka kusema kwamba sisi kizazi chetu tuna bahati sana kwamba ingawa Yesu alishaondoka, lakini yupo mioyoni mwetu, yupo anapitia kwa watu wengine kutuponya, na pia tunapitia kwa watu wengine kusikia neno la Mungu na liko sehemu zote. Nitaka tu kuweka hiyo point hapo. Asanteni sana.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana dada Joyce, tumefurahi kukusikia.
Amina. Amina. Amina.
Okay, karibu dada Salome and then Kanana and then Jane.
Amina, asante. Amina. Nimependa huo mstari wa 23. Ni kama tunaona vitu vitatu Bwana Yesu amefanya pale. Naye alikuwa nimetafuta Biblia ya Kiswahili nimeipata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote yote akifundisha, moja, pili akihubiri, na tatu akiponywa ugonjwa. Nafikiri mstari wa 17 pia amesema Yesu ameanza pale kusema kwamba tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Nafikiri kwenye Kiingereza wanasema the kingdom of God is at hand, kwamba uko sasa, umefika hapa, yani huko hapa kuchukua nafasi yake. Kwa for me kuona pale mstari wa 23 akizunguka Galilaya yote akifundisha, akihubiri na kuponya. I think ni Mathayo 12, nilikuwa naitafuta 12:28, akizungumzia pia ufalme. Yes, nimeona akasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajia. Kwa sababu walikuwa wanasema wewe ni nani na kuwaje kama mimi ninafanya yote hayo, maana kingdom yangu, utawala wangu upo sasa. Kwa ule mstari wa 23 ninaona ambavyo Yesu anauonyesha utawala wake unavyofanya kazi, kwamba ufalme sasa upo tayari hapa ukitawala ule mfalme wa dunia hii, yani baba wa dunia shetani. Yani Yesu amekuja kuleta ufalme wake kinyume na ule ufalme mwingine, na ndo maana akaanza kufundisha, akahubiri. Maana kwenye kuhubiri unakuwa na authority, mamlaka na healing. Na kwenye healing ndo kule akawaambia kama natoa mapepo, kama watu wanaponywa, kama vitu vinafanyika, that shows my kingdom is here ready kufanya vitu vyake, no matter what. Huu ufalme mwingine bado unafanya vitu, vita vipo ndio, lakini ufalme wangu upo, ndo maana unayaona yote haya, ndo maana nafundisha ili kuhakikisha ninaweka foundation ya kingdomship yangu mimi. Ni kama Waroma walivyokuja, wameinvade kwa watu wengine, alafu wakaanza kufundisha lugha zao wao, matakwa yao wao, wakaleta ile kingship yao wao, wanavyotaka vitu viwe. That's what tunamuona anachofanya Yesu. Yaani amesema nimeleta ufalme, lakini nao anafanya vitu ili kweli ile makusudi ya ufalme wake utimie.
Watu waongozwe kwa mafundisho yake, kwa mahubiri yake na kwa matendo ya healing. Cure, hiyo ni cure, anakuwa na cure, anasaidia watu kuwa restored, watu wanapata service. That's all about his kingdom. Kwa hiyo Yesu amenitia, wow, he's so powerful to me. Nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba ufalme wake unapokuja mambo lazima yabadilike, yaendane na tabia zake na kanuni zake za kifalme. Yeah? Nisiongee sana, niwape wengine nafasi.
Amen. Ubarikiwe dada. Asante sana dada Salome kwamba it's not business as usual. Yesu alikuja akavuruga kila kitu. Yani he went beyond everything, teaching, preaching, healing, kwamba kama unavyosema kwamba dunia ilijua kwamba it was no longer business as usual, kwamba a new power had come, King of the Jews. Karibu. Asante sana. Naomba nikukaribishe dada Kanana.
Asante.
Moderator.
Yes, Ima.
Ni 5 o'clock now. Sijui inabidi tukubaliane tunaongeza muda au tunaendelea kuflow.
Tunaongeza kwa sababu hao ndio wa mwisho waliokuwepo wa kusema, kwa hivyo tunaendelea, tuna allowance mpaka ya 20 minutes.
Okay.
So but unaweza ukapunguza, sio lazima ufike mpaka 20, but mpaka maximum 20, but you can go Bwana atakapokuongoza, lakini range ndio hiyo ya that. Kwa hivyo naomba nikukaribishe dada Kanana and then Jane, alafu dada Ima utamalizia.
Asante. Asante, mi sitaongea sana kwa sababu point nilikuwa nataka kuongea ni hizo Salome alizokuwa anaongelea kwamba evidence kwa nini Jesus was here. Tunaziona sasa hapo, watu wanaponywa magonjwa, watu wanafunguliwa, watu wanapata neno la Mungu, wokovu. Kwa hiyo umuhimu wa wewe kuwepo sasa unaonekana hapo, unadhihirika. Asante.
Amen. Dada Jane, karibu. Dada Jane, kama haupo.
Asante, nilikuwa najiandaa. Okay. Bwana asifiwe. Mimi kuna point ambayo nimependa hizi point nyingi za mwisho. Kuna kitu nimejifunza, nimeona kama wanadamu wanahitaji majibu. Sasa majibu unakuta kama hapo ukiangalia Yesu yeye alihubiri, baada ya kuhubiri wamejifunza, na baada ya watu kujifunza neno akaanza kuponya, yaani ameponya, amefanya vitu vingi tu. Sasa ukiwa na sisi, kwa sababu mimi naamini kwamba Yesu alikufa, lakini vitu vyote aliviacha na alienda kwa Baba kila kitu, kwa sababu alisema hivi, nitawapa mamlaka, mtakanyaga nge na nyoka. Kwa hiyo sasa tukiwa kama sisi wafuasi wa Yesu na tunaamini jina lake, kwamba tutoke katika ile mandhari ambayo kuna baadhi, labda niongelee mimi kidogo sasa hivi. Mimi ni Mluteri ambayo sasa hivi ukiangalia makanisa ya Kiluteri yanakuja tofauti sasa hivi, lakini bado kuna makandamizo ndani ya viongozi. Wanataka zile progress ziwepo tu, kwamba tunaingia kanisani unaimba unatoka, lakini vile vitu vya vinavyozalika kwa kumtumikia Mungu, yani kwa kulipa gharama. Nachomaanisha kulipa gharama, yani kwamba sio yule Yesu wa mazoea tu kwamba I'm just going
Amina. Okay, naomba dada Ima.
Sunday nimemaliza, kwamba japo amesema kuna watu, sorry,
Hatukusikii.
oh, ngoja sijui, okay, nirudie tena.
Umekatika. Rudia hiyo point ya makandamizo kanisani, nafikiri ndio point ya mwisho tumesikia.
Ehe, yani kama na mimi kama ni Mluteri ni kwamba unajua kuna mapokeo ya makanisani tushazoea kwamba ukienda ni 2 hours ukimaliza umesali hicho umeondoka pale. Lakini sasa hapa Yesu anatufundisha kwamba alifundisha neno, akaponya wagonjwa, akaponya vipofu, kuna vitu vingi alifanya vya miujiza, umeona? Kwa hiyo it's not just only kwamba tunaenda tu kanisani kwa mazoea au tunaokoka kwa mazoea. Najua kuna vitu ambavyo Mungu, yani kwamba vile hata tulivyoamriwa kwamba kwa kulipa gharama tutakanya, sorry, kwa Yesu alisema kwamba tutakanyaga nge na nyoka. Mimi I don't believe kwamba tu unakanyaga tu nge na nyoka. Kuna zile gharama ambazo watu wanazilipa kwa kumtafuta Mungu kiundani mpaka akifika. Kuna wengine wakimwona tu mtu hivi mapepo yanalipuka, mapepo yanaogopa, au hata kuna wengine wachawi wanakimbia. Ndio maana kuna wachungaji wengine wanasema kama wewe Mkristo kweli, kwa nini unakimbia nani sehemu ya yaani wewe unakimbia mtaa wa wachawi? Inabidi wewe wachawi wakukimbie wewe, sio kwamba wewe unakimbia wachawi. Kwa hiyo my point nataka kuimalizia tu kwamba Kwamba pamoja na Yesu aliwafundisha watu wakaelewa neno, akawahubiria, lakini bado endelea kufanya miujiza mingi. Kwa hiyo mimi na wewe tusema hata kama tutaweza kufanya miujiza, lakini tufike katika ile level kwamba hata shetani mwenyewe akikuona ajue kwamba huyu ni mwana wa Mungu, kwa sababu wenyewe kwenye ulimwengu wa giza wanajua. Ni hiyo tu point yangu, mbarikiwe.
Amina. Ayua, huo ni mkono mpya ama ni wa zamani? Kwa sababu nafunga hii chapter, nilikuwa nimeshafunga hii chapter.
Ni mpya si dakika kama sekunde fulani hivi.
Haya, tumia sekunde, karibu dakika moja.
Mstari wa 23 mimi navyoona, kwa sababu hizi zama za mwisho wakuta wengi tunatafuta uponyaji, wengi tunatafuta mauji. Kwa katika kutafuta kote huko tupime pia kulingana na hii neno la Mungu, ambapo Yesu alianza kwanza kuhubiri habari njema, lakini sasa hivi unakuta labda kwa sababu watu wanataka uponyaji, uko wanaenda kokote tu, ni mradi wenyewe uponyaji, ila hawaangalii kabla uponyaji, je, kuna mahubiri ya habari njema, na je katika huo uponyaji kuna maonyo au kuna kutubu au kuna nini? Ni hilo tu nilikuwa nataka kuongea.
Amina, ubarikiwe sana. Karibu dada Ima, utumalize uendelee.
Asanteni sana watumishi, asanteni kwa michango yenu mizuri, bado naendelea kujifunza, namshukuru Mungu kwa hilo. Pointi zote zimeshaongelewa, lakini naomba nimalizie quickly. Pointi mbili nilizokuwa nazo ni kwamba yes, ni kweli Yesu alikuja kuhubiri habari njema za Mungu, na hii yeye mwenyewe alisema katika Marko 2:38 pale alipokuwa ametoka, ndipo wanafunzi wake wakawa wameenda kumtafuta, akawaambia kwamba waondoke waende kwenye kijiji kingine ili aende vijiji vingine ili akahubiri, kwa sababu hicho ndicho kilichomleta. Lakini pia tunajua kwamba Yesu alikuwa akifundisha, na hii katika kufundisha it is very important kwa maisha yetu ya siku hizi, kwa sababu tunajua kabisa kuna mistari miwili katika Bible ambayo mimi huwa naiogopa sana. Kuna mmoja unasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini ya pili inasema kwamba through knowledge the just will be delivered. Kwa hiyo mistari miwili inaonyesha kabisa kwamba Mungu anataka atutoe kwenye, yani anataka tupate maarifa, na ndio maana Yesu alitumia pia muda wake mwingi kuhubiri na kufundisha. Lakini pia katika Zaburi ya 32:8, naomba nisome hii yote, ni katika yani mimi nilivyojifunza kwamba Mungu anataka tusome neno, tulijue neno na tupate maarifa ili tuweze kuiapply katika maisha yetu ya kila siku kwa ajili ya kuokolewa. Zaburi ya 32 na mstari wa 8 unasema, Mungu asema, nitakufunza na kukuonyesha njia unayopaswa kufuata, nitakushauri kwa uangalifu mkubwa. Naamini kabisa kwamba hiki ndicho kitu Yesu alichokuwa akifanya akiwafundisha wanafunzi wake na watu waliokuwa wakimfuata, na naamini hii ndio mpaka leo Yesu anataka, na ndio maana inabidi tusome Biblia. Sisi tutafundishwa na Yesu through the Bible, na tutafundishwa pia na uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Lakini pia tumeona pia Yesu pia alikuja kuponya. Lakini katika huu uponyaji wa Yesu ilikuwa anaponya watu kwa ajili ya upendo wake na huruma yake kwetu au kwa watu waliokuwa wakimwendea, kwa sababu alikuwa anamponya kila mtu anaokwenda. Alikuwa amponyi tu mtu aliobatizwa au mtu tu alio muamini, alikuwa anamponya kila mtu aliyomwendea, na hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wake. Lakini pia miujiza ya uponyaji ambayo Yesu alikuwa akifanya ilikuwa ni sehemu ya mahubiri yake na mafundisho yake, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa point kubwa. Lakini at the same time ilibidi pia afanye ile miujiza ili iweze kumtofautisha yeye na wale walimu wengine walio, kwa sababu hata Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri ile injili ambayo Yesu alikuwa anaihubiri. Lakini pia tunajua kabisa hata Yesu pia alikuwa anaenda kwa wale rabbis kwenda kujifunza kabla hajaanza huduma yake, na pia kulikuwa kuna wale walimu wengine wale wa sheria. Kwa hiyo Yesu ilibidi afanye miujiza ili kuonyesha mamlaka yake kuweza kujitofautisha na wale walimu wengine. Katika Yohana 10 mstari wa 24 mpaka wa 25 unasema, naomba nisome. Wayahudi wakakusanyika wakamuuliza, utatuweka katika hali ya mashaka mpaka lini? Kama wewe ndiye Kristo, tuambie waziwazi. Yesu akawajibu, nimewaambia lakini hamkuniamini. Mambo ninayoyatenda kwa jina la Baba yangu yananishuhudia. Kwa hiyo hivyo inanifundisha mimi kwamba ilibidi Yesu afanye miujiza ili aweze kushuhudia kwamba yeye ndio Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Lakini pia sehemu kubwa ya ile uponyaji wote na ile miujiza yote ya uponyaji ilikuwa ni kuonyesha mamlaka aliyokuwa nayo katika kuhubiri na kufundisha neno la Mungu, Kwa sababu yeye alipokuwa anafundisha, hata kuna ni kwenye Luka au ni kwenye Yohana ambayo wale watu wanasema kwamba huyu ni mtu gani anayeongea na mamlaka hii, kwa sababu hakukuwa na mwalimu yoyote aliyokuwa anaongea kwa mamlaka kama Yesu Kristo. Lakini pia alikuwa anaonyesha uwezo wa uponyaji wa magonjwa na mamlaka ya kushinda nguvu za giza, sababu alikuwa anaponya mapepo, na pia alionyesha kwamba ana mamlaka kwenye sheria za Wayahudi, kwa sababu tunajua kwamba Yesu alikuwa hafuati sheria. Mfano mzuri ni vile alivyokwenda kuongea na yule mama Msamaria, kwa sababu kwa wakati ule Wayahudi wanaume walikuwa hawaruhusiwi kuongea na wanawake, hasa Wasamaria, lakini Yesu alikuwa anaonyesha kwamba yani yeye amekuja pale kwa ajili yani ana mamlaka juu ya sheria zozote zilizokuwa zimewekwa na Wayahudi. Amen. Lakini ilibidi afanye miujiza ili kuonyesha kwamba yeye ana mamlaka na nguvu juu ya uumbaji wake.
Amen.
Ndio kwa tunaona kama ile miujiza ya samaki na all the rest, hiyo kwamba alikuwa kwamba yeye yani yeye ndio muumbaji wa samaki, yeye ndio mmiliki wa samaki, kwamba he can do whatever. Na hiyo yote ilikuwa ni katika kuimarisha faith zetu ili tuweze kumjua who he is for us. Amen. Lakini ile ilikuwa ni kama strategy ya kuwavutia watu wengi kutoka sehemu mbalimbali.
Amen.
Kwa hiyo tunajua kwamba alikuwa tayari anazunguka vijiji mbalimbali, lakini watu waliokuwa wanamfuata yale multitude yale walikuwa ni watu wengi wengi sana, na watu wote walikuwa wanakuja kwa ajili ya ile shida walizokuwa wanawaleta, but at the same time focus kubwa ya Yesu ilikuwa ni kuwahubiria na kuwafundisha ili waweze kumwamini yeye. Wakishamwamini yeye wapate ile nani, Sister Doris alikuwa anaongelea kwamba leo tupate ile personal encounter na Mungu, kwamba tukutane na Mungu sisi wenyewe, mimi kama Ima, wewe kama dada Zalvia and so forth. Yeah, the same, I mean at the end of the day the whole point ni kwamba tuweze kumwamini Yesu na tuweze kuokolewa. Na tunapokuwa tumemwamini Yesu na kuokolewa, ina maana tunaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu na njia za Mungu na kuacha dhambi ili tuweze kufikia ufalme wa mbinguni.
Amen.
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 Nimemaliza. Labda kama kuna mwenye swali au nyongeza, otherwise narudisha kipindi kwa moderator. Mbarikiwe sana.
Amani,
Amina, amina, ubarikiwe sana.
amina, amina. Dada Ima, ubarikiwe sana. Hii chapter imekuwa ni chapter nzuri sana, na mimi my takeaway katika hii chapter ni kwamba ujumbe ambao Yesu ujumbe mkubwa kuliko wote kwamba Yesu alikuja kuhubiri repentance, kwamba watu watubu na wamrudie Mungu. Lakini pia zaidi ya hapo, Yesu hakuishia tu hapo kuambia kwamba watubu, lakini pia alikwenda kutatua matatizo yao ambayo ni ya kimwili na ya kiroho, kwa sababu alihubiri, alifundisha na aliponya. Kwa hivyo na sisi pia tumeitwa kuwa kutoa majibu kwa ajili ya changamoto za dunia huku duniani. Hatujaitwa tu kwamba tuishie hapo hapo, kwa sababu kama tunaona hawa walioitwa hao wa kwanza hao wa disciples wake aliwaita kwa fishers of men. Kwa hivyo na sisi tumeitwa kuwa fishers of men, twende tukafish, twende tukarekebisha pale ambapo hapajakaa vizuri, ndio kama jinsi ambavyo Yesu alikuwa anarekebisha alivyokuwa anawaponya hao watu. Kwa hivyo na pia tumepewa mamlaka kwamba hakuwatuma tu bure, na kama Yesu alikuja na mamlaka yote. Kwa hivyo yani Yesu alikuja, alikuwa ni full package. Alihubiri wokovu, akatatua matatizo na alikuwa na nguvu ya kufanya vitu vyote hivyo. Kwa hivyo Mungu atusaidie, Mungu atubariki na atusaidie kwamba haya yote tuliyojifunza leo yakatusaidie kwenda kubadilisha maisha yetu. Na pia tunashukuru kwamba tumekumbushwa kwamba Mungu anamuita kila mtu popote alipo. Yaani hapo ulipo umeitwa. Usiseme kwamba wewe unasubiri watu wengine wahubiri Injili. Waliitwa katika kazi yao, au walikuwa wanavua samaki. Kwa hivyo na wewe pale ulipo nyumbani, kama wewe ni mama wa nyumbani, kama wewe ni dada wa nyumbani, kama wewe popote ulipo, kama wewe uko shuleni, umeitiwa shuleni, kazini, hapo hapo, kila mtu anajua alipoitiwa. Kwa hivyo Mungu atusaidie tukawajibike na sisi kama jinsi Yesu alivyowajibika. Kwa hivyo asante sana, nashukuru. Mungu akubariki sana dada Ima na kina dada wote mlioshiriki kwa michango yenu yote, tumejifunza. Asante dada Doris kwa maombi. Namkaribisha kabla sijafunga, na washukuru wote wageni wapya mliokuja. Tunashukuru kuwepo na nyinyi wote. Mungu awabariki sana. Tunapenda wageni. Naona leo tuko namba nzuri tu, tuko watu 22. Kwa hivyo karibuni sana. Jumamosi ijayo wakati na saa hii hapa saa saa 10 ya UK, ambayo ni masaa 3 mbele ya Tanzania. Kwa hivyo tutakuwepo hapa tena. Mungu awabariki. Namkaribisha dada Joyce aombe kuahirisha kipindi, and then dada Joyce Malima, karibu utufungie kipindi.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wema wako, kwa neno lako zuri. Mungu, umekuja umetukumbusha kwamba wewe ulipokuja ulikuja kutufundisha, tena ulikuja kutuhubiria na ulikuja kutuponya. Hivyo tunaamini kwamba kwa sababu umetuachia Roho Mtakatifu, uko pamoja nasi. Hivyo Mungu tunaomba, ninaomba kwa wale ambao Mfalme ulishawaita ukawaambia kazi zao ambazo walitakiwa kuzifanya, na maybe kutokana na masumbufu mengi ya ulimwengu huu wamesahau au wamedoubt au kwa maana moja au nyingine wamesahau. Ninaomba Mungu kapate kutusamee na kutuhurumia kwa sababu sisi ni wanadamu, na mara nyingine hata vitu ambavyo unatuita kuvifanya mara nyingine tunavidharau tukifikiri kwamba ni akili zetu. Mungu endelea kutusaidia. Mungu endelea kuwakumbusha ambao wanatakiwa kujua wafanye nini au tufanye nini katika shamba lako. Baba yangu na Mungu wangu, ninajua kwamba neno lako linapokuja linakuja kwa makusudi ya kutufundisha na kutuponya. Mungu, ninaomba katika kila mmoja ambaye amekuwepo mahali hapa leo akapate kupona. Kama kuna kitu chochote katika mioyo yetu au katika miili yetu ambacho kinahitaji uponyaji wako, Mfalme wa mbinguni, ninaomba ukapate kumgusa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wa mbinguni, wewe uliyeponya zamani, ni wewe ambaye neno lako linasema wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Hivyo kazi uliyoifanya before ndio kazi ambayo unaenda kuitenda leo. Mungu tuponye, ganga mioyo yote iliyoumia, ganga miili yote iliyoumia, ganga mawazo, ganga kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kuondoka mahali hapa, tunapoahirisha kipindi, neno lako liendelee kuwa katika mioyo yetu. Tuendelee kukutafakari wewe kama neno lako linavyosema, tukutafakari wewe usiku na mchana. Ninasema asante mwaminifu, kwa sababu wewe ni mwaminifu na umesikia. Linda kila mmoja wetu na bariki kila mmoja wetu, na zaidi ya yote, Mfalme wa mbinguni, endelea kumbariki Ima na wote ambao wamesimama, dada Razia na wengine wote waliochangia katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante kwa kuwa umesikia na umetenda, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Asante.